Pole sana. Najua unapitia mengi. Wanawake bwana ni mama zetu kweli, lakini usiwaweke sana akili. Yaani kuna mambo mengi huwa watu wanapitia. Ndio maana unaona wanaume wengi wanakufa, wengine wanakunywa sumu, wengine wanaishia kwenye ulevi. Ila kuwa sana makini na wanawake. Kuna mambo mengi ya kufanya ambayo inaweza kusababisha wewe ukasahau kila kitu. Hata mimi yashanikuta mambo kama hayo. Tena hiyo ya kwako ni ndogo sana, yalionikuta mimi ni makubwa zaidi. Ila ushauri wangu, jitahidi sana relax. Jipende wewe kama wewe, jipende wewe kama wewe, na Mungu pia.
Asante sana Deo. Nimekuelewa. Umemaliza?
Nishamaliza.
Toe basi hapo.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. Ah. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu.
Ni shilingi ngapi?
Kawaida.
Tamaa zangu zimenidhuru.
Potezea. Unajua ni mtu wangu wa karibu sana. Na najua majanga uliyopitia. So sijali.
Asante Deo.
Sijali, karibu sana.
Basi baadaye.
Karibu sana. Karibu sana.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu.
Hivi unanichukuliaje labda? Hivi unajua kila kinachoendelea kati yako wewe na Rebeka mimi nakifahamu. Hata ile siku mnaongea kwenye simu, nilikuwa naelewa kila kitu. Si mnataka mfanyeje, unajua wewe. Iko hivi. Kumbuka mimi nina wivu na wewe. Kumbuka tulikubalianaje? Kwa nini unataka kuumiza moyo wangu wewe?
Bora hata umeniambia nikuelekeze. Unajua Tausi, mimi sikuelewi kwa sababu tangu mwanzo mimi na wewe tunaanza ya mahusiano nilikwambia kabisa mimi nina mke na unalijua. Sasa sikiza nikwambie. Sio wewe wala sio huyo Rebeka unayemwongelea anayeweza kunicontrol mimi. Anayeruhusiwa kunionea wivu ni mke wangu tu. Hii naomba uikariri kabisa. Wewe sio mke wangu. Ah, wivu unatoka wapi?
Ni kweli tulikubaliana utakuwa rafiki yangu, lakini kosa lako wewe mimi kukuruhusu kutembea na rafiki yangu. Nashangaa ndo kama vile nimewafungisha ndoa, si ndio? Yaani sasa hivi mimi kwangu, yani hata wala hata uniwazi unifikirii tena, akili yako yote umehamisha kwa Rebeka. Ndicho kinachonipa wivu mimi.
Tausi, kelele za nini? Na kutumia na kutumia. Kwani wewe hutumii senti zangu unazoziongelea? Ingekuwa sio senti tungekuwa mimi naye. Na ndio maana mimi nakulipa kila ninapokutana na wewe. Sikiliza. Mimi sina mapenzi na wewe. Tunamaliza hamu tu. Niliye na mapenzi naye ni mke wangu, kwisha. Na hizi stori za kuanza kunifuatilia, sio na wivu na wewe, sio imepanda imeshuka, ikomee leo. Yaani hii kauli mwisho wake ni leo. Sihitaji mwanamke anifuatilie zaidi ya mke wangu. Basi hilo ulijue kabisa.
Sio wewe wala sio Rebecca unayemwongelea. Mke wangu ndo ana mamlaka ya kunifuatilia na sio wewe.
Kwa hiyo leo ndo una kiburi kwa sababu tu nimekueleza kwamba sitaki ulivyo karibu na rafiki yangu, ndo unijibu hivyo.
Nilipokufuata ukaona kwamba mke wangu hana maana, kiasi kwamba ukajichukulia mamlaka kwamba unamudu. Haunimudu hata kidogo. Yaani nakuhakikishia kabisa, haunimudu hata kidogo. Nakuja kwako kwa sababu ya hamu zangu tu na kwa sababu nimeamua kutumia. Kwa hiyo sio kwamba nakuja kwako kwa sababu na mapenzi na wewe. Ninachokusisitiza, sitaki unifuatilie, mimi sio mume wako. Hicho ndo cha mwisho kwangu, sina cha kuongea na wewe. Sitaki unifuatilie kuanzia leo. Yaani hii kauli na hiki kikao kiishie leo. Usinifuatilie. Jua tu kwamba mimi nikikutana wewe ni mapenzi basi. Nafasi ya mke wangu huwezi ichukua hata siku moja. Nielewe kabisa.
Okay. Basi kama ni hivyo, haina haja tuachane.
Kwa nini ulikuwa wapi? Mbona umefeli tangu mwanzo? Kuachana? Hicho ndo nakipenda.
Sawa, lakini nitakuharibia.
Haina mambo.
Yaani nakwambia huu mwaka uishi.
Rafiki mimi na shida kuachana wewe. Baki kama ulivyo.
Wa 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 wa.
Uwe.
Wa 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 wa.
Na mke wangu. Ukiwa huko una shida shida zako, Tausi nikukute la la la.
Matatizo yangu nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu.
Yaani labda sio mimi.
Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru.
Huu mwaka huu hizi tarehe zilizobaki tutamalizana naye.
Halo.
Halo. Mambo.
Poa. Naongea na nani?
Tausi hapa. Nadhani naongea na JP.
Niambie.
Sasa naomba tuonane hapa kwenye hii baa hapa chini, nadhani unapafahamu.
J3 Pub. Napafahamu hapo.
Basi naomba uje tu, kuna jambo nataka niongee na wewe.
Ah, sawa basi nakuja sasa hivi hapo.
Poa poa. Yaani Mr. Makesi huyu. Yaani mimi ndio Tausi. Mbona atajuta?
Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi.
Hey. Nimekuambia hapo kwenye hii pub ya J3 hapa chini. Haya poa.
Masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu.
Karibu.
Asante sana. Hii ndio J3 Pub eh?
Ndo penyewe. Sina sio mbali.
Napitaga pitaga sana hapa. Ulinipigia simu.
Nimekupigia simu.
Niambie.
JP, wewe ni shemeji yangu kwa rafiki yangu Rebecca. Na jambo nataka nikushirikishe. Nilikaa nalo muda, linanipekecha. Nikasema tungoja leo nifanyeje?
Nikuite nikushirikishe. Kwanza kabla tujaendelea, unakunywa kinywaji gani kwanza?
Unajua umeniambia kwamba kuna jambo unataka kuniambia. Sasa mimi naona kama kinywaji hakina umuhimu sana kama jambo ambalo unataka kuniambia. Ni bora uniambie kwanza hilo jambo.
Oh, basi sawa. Iko hivi. Najua kuna mengi sana unapitia shemeji yangu yanayokuumiza moyo. Kwa kipindi nilichokuwa na kufahamu kipindi cha nyuma, na sasa hivi naona kabisa kuna jinsi umechange. Iko hivi. Ukimwona Rebeka halali nyumbani, kuna mtu mmoja bwana anaitwa Mr. Makesi. Huyu Makesi ndiye chanzo cha matatizo yako. Ukiona Rebeka anavaa vizuri ni Makesi. Ukiona ana vijisenti ni Makesi. Ukiona Rebeka halali nyumbani anakunyanyulia pua ni Makesi. Hakusikilizi tena kama zamani ni Makesi.
Makesi?
Ndio.
Makesi ndo nani?
Oh, ni bwana mmoja hivi yuko hapo chini hivi. Utakuwa unamfahamu, ushawahi kumuona, ila tu hujajua kama ndo Makesi.
Hivi naweza nikamfahamu Makesi hata muda huu hapa sasa hivi?
Saizi niko kwenye kazi za watu shem, ni uongo. Labda mpaka baadaye nitakapofunga. Ila kwa saizi mbona kijana handsome hivi? Hivi rafiki yangu Rebeka amekosa nini kwa huyu? Yaani hapa Makesi haya, yaani hafiki hata robo. Cheki alivyo handsome, kajazia mwenyewe. Yaani vile tu hana hela. Ndio maana anakosa wasichana warembo warembo kama sisi. Hapa kilichobakia, ngoja nigeuze kaseti.
Umesema baadaye usiku unaweza ukanitafuta eh?
Ndio.
Okay, basi sawa. Mimi nitasubiria simu yako baadaye usiku. Natamani sana kumfahamu huyo Makesi ni mtu gani.
Usijali.
Sawa, nashukuru. Ulisema unaitwa nani tena?
Naitwa Tausi.
Wa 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 wa.
Tausi. Sawa, asante.
Wa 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 wa. Aigo Music. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu,